Moja akigonga vichwa vya habari ni kwamba Wizara ya Elimu imemtimua mwalimu mkuu wa shule ya Sacred Heart Mukumu, Bi Frida Ndolo, pamoja na bodi ya usimamizi. Hii ni kutokana na misururu ya vifo shuleni humo vinavyohusishwa na utumizi wa maji machafu pamoja na chakula kinachodhaniwa kutokuwa salama kwa matumizi ya binadamu. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Zakias Mwasame, walimu wa shule hiyo wanahofia afya yao baada ya mmoja wao kuaga dunia mapema wiki hii.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu aliandamana na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa kuzuru shule ya wasichana ya Mukumu. Na hatua ya kwanza ilikuwa waziri kumhamisha mwalimu mkuu Frida Ndolo. Mahali pake pakakabidhiwa mtawa Sister Jane Mbone anayetoka shule ya wasichana ya Shikoti. Bodi ya wasimamizi wa shule hiyo vilevile imeachishwa kazi mara moja.
Brought in a new headmistress, principal for that school by the name Sister Jane Mbone Amukoya. With immediate effect, she will be the principal of that particular school.
The county government of Kakamega and the national government, we are collaborating, and all those are remedial measures that we have taken. We are going to restore sanity.
Lakini seneta wa Kakamega Dr. Boni Khalwale anataka mwalimu mkuu pamoja na bodi kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Khalwale anasisitiza kwamba anafahamu tatizo kuu kando na utovu wa usafi na maji shuleni.
Mr. Minister, I would like us, you leave this place, you ensure that the Ethics and Corruption Commission, EACC, comes to this school because there's a cartel here.
Shule hii imeshuhudia vifo vya wanafunzi watatu pamoja na mwalimu mmoja, huku wanafunzi wengine 12 wakilazwa katika hospitali mbalimbali. Wizara ya Afya inasema tatizo kuu ni bakteria.
Picked up two bacteria that have consistently present in almost all these samples and in all the labs that we have tested this. I may not be able to have a Kiswahili name for the bacteria. It may be difficult. I was told not to be more technical, but it's called Escherichia coli, and another one called Salmonella typhi. You all know Salmonella typhi, of course, causes typhoid. And Escherichia coli is usually a normal flora in the gut. But it has several variants, some of them that could be very pathologic and cause virulent and cause severe disease in humans. So this is what, as a ministry and the partners have been trying to tease out, what kind of E. coli especially that we have been getting in these patients and why it is presenting this way. And indeed, we have been able to find out that it is the enterotoxigenic Escherichia coli or E. coli that is associated with most of this symptomatology.
I've said that all the food that is in the store is going to be destroyed, even as much as we have not confirmed that there was any particular problem emanating from the food. We are going to destroy all the food.
Give you assurance that our surveillance team will not allow the stocks of food from Mukumu here to be anywhere in the market. Otherwise, good people, thank you very much. The public should not panic. This is under control. Asanteni sana.
Zakius Masame, NTV, Kakamega.
Na mtazamaji, miungano ya wahudumu wa afya